Mtendaji mkuu wa Wakala wa Barabara za Vijijini na Mijini TARURA, Mhandisi Victor Seff ametoa mwezi mmoja kwa TARURA wilaya ya Tanganyika mkoani Katavi kukamilisha ukarabati wa daraja la Ifume lililopo wilayani hapo. Mhandisi Seff ametoa maagizo hayo wakati wa ziara yake ya kukagua maendeleo ya miradi ya barabara katika mkoa wa Katavi. Amesema TARURA makao makuu itatoa fedha ambazo atataka zielekezwe kutumika katika ukarabati wa daraja hilo, na ameagiza tathmini ifanyike haraka na maombi ya fedha ili yatumwe na yafanyiwe kazi kwa haraka.
Nimeshuhudia magogo mengi makubwa yameziba daraja na daraja limepata madhara kidogo, na watu wa kutoka Itunya kuja Kapalamsenga ni kama vile hawawezi kusafirisha mazao yao kuja upande wa Kapalamsenga ambapo ndio wanapata outlet ya kwenda kuuza mazao yao sokoni na kupeleka maeneo mengine. Kwa hiyo nimekagua hapa, nimewaagiza kwamba haya magogo na matakataka ambayo yameziba daraja yaondolewe mara moja, na maombi ya fedha kwa ajili ya kuparekebisha hapa yatafanyiwa kazi, lakini kwa sasa hivi wanatakiwa wapatengeneze ili watu wa Itunya waweze kufika Kapalamsenga na kutoa mazao yao ambayo yako upande huu. Kwa hiyo hii kazi ya kuondoa magogo na nani nimeagiza kwamba ianze mara moja, na hizi kazi ambao wameomba hela ya kufanyia marekebisho na zenyewe tayari watafute mkandarasi aje arekebishe hapa mara moja na hela tutawaletea, lakini kazi inatakiwa ianze mara moja ili watu wa Itunya waweze kutoa mazao yao ambayo yamekwamia upande huu wa pili. Na kazi hii nataka ikamilike kwa kipindi cha mwezi mmoja, ili watu wa huku Itunya waweze kuanza kuondoa mazao yao hapa huko ambapo yamekwamia. Kwa hiyo ni kazi ya mwezi mmoja na ikamilike kama ambavyo tumekubaliana.
Kweli tunapata changamoto kubwa sana ukizingatia barabara hii hapa inaunganisha kijiji cha Itunya na Kapalamsenga, lakini kwa sasa wananchi wanapata shida sana kwa usafirishaji wa mazao. Kijiji cha Itunya tunalima mahindi sana, tuna mpunga mwingi, tuna alizeti, tuna ufuta, tuna mazao mengi sana, lakini bado huku kuna zahanati, kuna wagonjwa wanaweza kujitokeza usiku ama mchana, na panapojitokeza mgonjwa hasa mzazi, kumfikisha kwenye huduma ya afya inakuwa ni changamoto. Kwa kweli tunaomba TARURA watusaidie sana, serikali tusaidie sana. Tunaamini mama hawezi kushindwa, lakini kwa ujumla tuna changamoto kubwa sana. Kwa kuwa viongozi hapo wamesema wametoa commitment ya mwezi mmoja paanze kushughulikiwa hapa, na mimi naunga mkono, lakini kwa takataka zilizopo kwa sasa tuna mipango ya kuiondoa. Tuna changamoto kubwa. Tunaomba sana sana sana. Hiki ni kilio cha muda mrefu ambacho wananchi tumekuwa tukilia, tumelia sana, tumelalamika sana, lakini kwa sababu serikali sasa inaanza kutusikiliza tunashukuru sana.
Hii barabara inatupa faida kwa sababu tunapolima mazao yetu yanasumbua kuhusu barabara. Barabara inakuwa ni mmomonyoko mingi sana. Mpaka hatimaye watu wanachukua labda kilomita 3 kwenda kupanda gari. Tunasaidiwa na bodaboda. Kwa saizi kidogo kwa hapa tunaona kidogo hata si mafanikio yanaanza kuwa mazuri. Mwanzo barabara ilikuwa inasumbua kwa sababu kulikuwa hii mifereji ilikuwa haipo, ilikuwa barabara inaharibika masika. Kuna kwa mito zinapasua barabara. Lakini kwa sasa hivi kwa maboresho kama haya barabara itakuwa nzuri na tutapata mafanikio mazuri.
Kwa jinsi tunavyoangalia kulingana na jinsi tulivyokuwa mwanzoni ya hii barabara ilikuwa na usumbufu mkubwa. Na usumbufu uliokuwepo, hii ardhi ina asili ya mmomonyoko. Na kiasi kwamba mvua masika zikifika, yaani kuna uharibifu unafanyika sana kwa kutokana na mvua yenyewe. Hivyo kulingana na jinsi gani ambavyo tayari kumekuwa na uboreshaji wa kuweka mifereji kwa ajili ya kuepusha yale maji ambayo yangeweka athari kwenye miporomoko ya maji kwenye barabara na kuweka mifereji, kwa kweli itakuwa ni jambo la busara sana.
Hili ni mojawapo vile vile ya lengo la TARURA kuwafungulia wananchi barabara ili waweze kufika maeneo ambayo hapo awali yalikuwa hayafikiki, na haswa maeneo ya pembezoni mwa nchi kama huku Katavi katika wilaya ya Tanganyika.